Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Nayo furaha kukualika tena katika kipindi chako cha dini ya Kikristo siku hii ya leo. Na katika fursa hii tumepata bahati ya kukutana na kufanya mahojiano na Mhashamu Askofu Mkuu Josaphat Lebulu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Moja ya mambo ambayo yametusukuma kukutana na Mhashamu Askofu Mkuu Josaphat Lebulu pamoja na mambo mengine ni kutaka kujua hasa tunapofanya adhimisho la Dominika 34 mwaka C wa kanisa, ambapo ni siku kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, na kanisa linashuhudia kufungwa rasmi kwa mwaka mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu. Tunafanya tafakari sasa kwa kifupi, tukijaribu kuangalia hapa na pale kwa namna gani mwaka huu wa Jubilei ya huruma ya Mungu umeweza kuleta tija na manufaa kwa waamini kote duniani. Nayekualika katika kipindi hiki siku hii ya leo ni mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kusihi tuwe sote mpaka mwisho wa kipindi hiki cha leo. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba katika kipindi hiki cha leo tumepata fursa ya kumtembelea Mhashamu Askofu Mkuu Josaphat Lebulu hapa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Baba Askofu, karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Milele amina. Habari yako baba?
Na salama baba. Na kama tulivyoweza kuona mpenzi mtazamaji, asubuhi tulikuwa na adhimisho la misa takatifu ambapo kwa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha basi tuliweza kufunga mwaka mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu. Nirudi kwako baba. Tulishuhudia Baba Mtakatifu Francisco akifungua Jubilei ya huruma ya Mungu katika sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ambapo naweza nikasema ulikuwa ni mwanzo wa mwaka wa kiliturujia, mwaka C, katika kipindi cha Majilio. Na sasa tunafunga mwaka mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu kwa sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Ametupatia kipindi cha mwaka mzima kufanya tafakari juu ya huruma ya Mungu. Labda kwa ufupi tuangalie nini hasa fundisho au nini hasa makusudi ya Baba Mtakatifu kutupatia fursa hii adhimu kwa sisi waamini tuweze kujipatanisha na huruma ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana kwa swali lako. Mimi mwenyewe ninavyomfahamu Baba Mtakatifu Francisco, namfahamu kama mtu mwenye huruma sana. Na hata ukiongea naye unaona jinsi anavyosisitiza kwamba watu waitambue huruma ya Mungu. Kwa hivyo wala sioni ajabu kwamba alipanga mpango huu wa hii jubilei ya pekee ya huruma ya Mungu. Na alipopanga hili ilikuwa vile vile kukumbuka miaka mingi iliyopita tangu nafikiri miaka 50 tangu mtaguso mkuu wa pili uhitimishwe. Na aliona, na mimi niseme ni zaidi hasa kuhusiana na ile hali yake yeye mwenyewe ya kiroho, mtu aliyeonja sana huruma yake Mwenyezi Mungu, kwamba amependa kuwashirikisha wale anaowachunga nao waweze kuonja hiyo furaha na amani ya kupokea huruma ya Mungu. Kwa sababu tatizo ni kupokea. Huruma ya Mungu iko toka mwanzo tu, inaendelea inaendelea, lakini inawezekana mtu asipokee. Kwa hivi yeye amependa kutushirikisha sisi hiyo fursa ya kutambua uwepo na utendaji wa huruma ya Mungu katika maisha yetu.
Baba, sawa. Katika mambo ambayo pengine tunashirikishwa au tumeweza kuhimizwa sana katika kipindi hiki cha mwaka mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu, pamoja na mengine ni pamoja na kuhudhuria ama kukisogelea kiti cha huruma ya Mungu ambayo ni sakramenti ya kitubio. Na katika siku za hivi karibuni basi kumekuwa na hali ya sintofahamu kwamba hali ya watu kukisogelea kiti cha kitubio kidogo imekuwa ni ya wasiwasi, hasa katika karne hizi za utandawazi kidogo. Labda kwa upande wako unaweza kutueleza kwamba umuhimu wa kiti cha kitubio, umuhimu wa sakramenti ya kitubio kwa maisha ya Mkristo, awe kijana, awe mtoto, awe mtu mzima, unahusianishwa vipi na huruma ya Mungu?
Asante sana kwa swali hilo. Ninaweza kutafsiri swali hilo kwamba maana yake nini sakramenti ya kitubio au sakramenti ya upatanisho. Mtu akitaka kujua kweli maana ya sakramenti ya upatanisho, ingekuwa vyema akaifahamu ile sala ambayo mhudumu anaisali anapomuondolea dhambi yule aliyekuja kuungama.
Na inasema hivi: Baba Mungu Mwenyezi mwenye huruma, uliupatanisha ulimwengu na nafsi yako kwa njia ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ukammimina Roho Mtakatifu kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Akishasema sala hiyo, anamwambia yule aliyekuja kuomba kitubio, asema kwa huduma ya kanisa yeye mwenyewe kwanza, anasema yeye mwenyewe akusamehe na kukupa amani. Alafu ndipo anasema nami kwa huduma ya kanisa na kuondolea dhambi zako. Alafu anamaliza na kusema nenda na amani. Sasa hii ni sakramenti ya amani, na ni sakramenti ambayo inaleta amani rohoni. Yeye mwenyewe Mungu, tunapopatanishwa naye tunapata amani rohoni na msamaha. Maana ukishajua umesamehewa dhambi zako unapata amani. Kwa hivyo umuhimu wa sakramenti hii uko pale. Sasa ni hapo ambapo kwa sababu ya kukosa mafundisho sahihi kuhusu sakramenti ya upatanisho au sakramenti ya kitubio, watu wengi wanaanza kuacha polepole na kutotambua ule umuhimu wake na ningesema ile tunu ya kuomba kupata msamaha na vile vile kuomba kupata amani. Mimi nafikiri kama tungekuwa tuna Wakristo wanapata mafundisho katekezi ya huruma ya Mungu, wakafundishwa vizuri sana kuhusu sakramenti hii, watajua tu kwamba hii sakramenti sio mzigo, bali unaenda sio kutwikwa mzigo, bali unaenda kupokea huruma. Na ukishaipokea huruma, unapokea vile vile na amani, na utakuwa na amani kwa sababu umehusiana vizuri na Mwenyezi Mungu, na umehusiana vizuri na wenzako, na una mahusiano mazuri na maumbile. Hii inaleta amani sana.
Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, kama basi unajiunga nasi, kipindi hewani ni Dini ya Kikristo, na leo basi tumeweza kumtembelea Askofu Mkuu Josephat Lebulu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha kwa ajili ya kufanya mahojiano juu ya namna ambavyo tunaweza kuuisha na kuendeleza huruma ya Mungu tunapofunga Jubilei ya mwaka mtakatifu wa huruma ya Mungu. Nirudi kwako baba, tumehitimisha mwaka wa huruma ya Mungu kwa kufunga milango ya makanisa makuu na makanisa mahalia mbalimbali, lakini pengine hii inaweza isisikike vizuri masikioni mwa waamini walio wengi kwamba tunafunga mwaka wa huruma ya Mungu, huu ndio mwisho wa huruma ya Mungu, au tunaweka mpaka gani? Au nini kinafuata mara baada ya kupata mwaka mzima kutafakari juu ya huruma ya Mungu? Nini kinafuata sasa? Nini waamini sasa wamechochewa wakifanye, wakiendeleze katika kipindi kizima cha mwaka huu wa huruma ya Mungu?
Asante pia kwa swali hili. Nimesikia wengi wakisema yani sasa kufunga, maana mlango ulifunguliwa tuingie katika huruma ya Mungu. Sasa inafungwa tena, ina maana tusiingie au ina maana huruma ya Mungu haibasi? Kweli ndugu yangu, mi niseme kwa kweli ni kukoswa maarifa. Kama tungelitambua huruma ya Mungu ilivyo, tunajua kwamba tungelijua kabisa kwamba haina mipaka wala haina muda wa kusema kutoka wakati huu mpaka wakati huu. Huruma yake ni ya milele. Hata Zaburi tunaimba huruma yake ni ya milele, yaani inaendelea mpaka mwisho. Maana Mungu mwenyewe tabia yake ni huruma, na huruma ni tabia ya Mungu. Kwa hivyo ni jubilei tu inayofungwa. Yaani jubilei ni mwaka ambao kulikuwa na maadhimisho pekee kwa ajili ya kuibua kabisa ufahamu wa hii huruma ya Mungu. Kwa hivyo kilichofungwa sio huruma ya Mungu, bali tumefunga ule mwaka uliowekwa hapo kwa ajili ya maadhimisho ya pekee ili kuibua ndani ya waamini hii tunu ya huruma ya Mungu maishani mwao. Kwa hivyo kilichofungwa sio huruma ya Mungu. Kinyume chake ni kwamba sasa Baada ya kuipokea na kuitambua, sasa basi watakuwa mstari wa mbele kupeleka hiyo huruma, sio kwao tu, bali kwa wengine pia. Ni kama vile kusema isibaki tu kwa mtu, isibaki tu kanisani, bali sasa iingie, izame ndani ya moyo wa kila Mkristo. Yeye aliyepokea huruma ya Mungu awe tayari sasa vile vile kuwafikishia wengine hiyo huruma, walau kuwaambia Mungu ni mwenye huruma, anakungoja, huruma yake ni ya milele. Mimi naona kilichofungwa, walau watu waelewe, sio huruma ya Mungu inayofungwa, bali ni ule mwaka mzima ambao unaitwa mwaka wa jubilei ya huruma ya huruma, mwaka wa jubilei ya pekee ya huruma ya Mungu. Huwezi kufanya jubilei kila siku, lazima kama ni mwaka wa jubilei, labda miaka 25, ule mwaka wa jubilei ukiisha, basi kuna nafasi. Lakini tunapewa fursa kwa sababu jubilei, kitu cha kwanza kinachotafutwa ni upatanisho. Kwa hivyo ukishajenga upatanisho na Mungu, ukajenga upatanisho na watu, ukajenga upatanisho na maumbile, kilichobaki ni kwamba ile huruma ya Mungu, msamaha wake kwetu, na ile amani iendelezwe sasa.
Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, bado tunaendelea kutizama namna ambavyo mwaka mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu umeweza kuleta manufaa na tija kwa waamini. Tunaenda break fupi na tukirejea basi tutakwenda moja kwa moja kutizama katika fursa ambazo tumeweza kuzishuhudia katika mwaka huu mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu ni kufunguliwa kwa maadhimisho ya Jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara, na vile vile tukio hili lina sambamba na kufunguliwa kwa Jubilei ya miaka 100 ya upadri. Hii ikiwa na maana kwamba tangu padri wa kwanza mzalendo apewe daraja takatifu wa upadri, basi mwakani 2017 tutafanya jubilei hiyo ya miaka 100. Hivyo tukirejea, Mhashamu Baba Askofu Mkuu atatueleza namna ambavyo tukio hilo limeweza kweli kutuletea tija na kwa namna pekee linaweza kutoa hamasa kwetu sisi waamini wa kanisa la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla katika kusherehekea miaka hiyo 150 ya uinjilishaji na miaka 100 ya upadri Tanzania bara. Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, tunaendelea na kipindi chetu cha dini ya Kikristo ambapo kama nilivyokueleza hapo awali tunaendelea kufanya tafakari na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Josephat Lebulu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, tukigusia mambo mbalimbali yaliyoweza kujiri katika kipindi cha mwaka mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu. Na kabla ya kwenda break fupi, basi nilikwisha muuliza swali Mhashamu Baba Askofu Mkuu juu hasa ya tukio ambalo limeweza kujiri katika kipindi hiki cha Jubilei ya huruma ya Mungu. Matukio mengi yameweza kujiri, lakini kwa namna pekee tukio la kufungua maadhimisho ya Jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara na Jubilei ya miaka 100 ya upadri. Hili ni tukio ambalo kwa kweli limeweza kuleta neema kwetu sisi Wakristo wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla.
Asante pia kwa swali hili. Nimeanza kufikiri kidogo na kuona Maajabu yake Mwenyezi Mungu kwetu sisi wa Tanzania, au si wa Tanzania tu, kwa sababu kutoka hapa Bagamoyo tayari huku ndani ya nchi bara, Tanzania bara kuelekea mpaka Uganda, Kenya, huko Burundi, Rwanda, Kongo, tumepata fursa kubwa sana, huruma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni huruma yake ambayo imewezesha wale wamisionari wa kwanza wakapenda kuja, sio kupenda tu, yani wakavutwa na ile huruma ya Mungu kuwafikia watu ambao walikuwa na shida kubwa sana. Na shida kubwa hiyo ilikuwa ni shida ya utumwa. Maana sisi huku Tanganyika na maeneo mengine huku tulipelekwa utumwani, ni kuuzwa tu, hakuna kuona ule ubinadamu. Lakini wamisionari walipokuja ilikuwa ni pamoja, nafikiri kihistoria tunajua, pamoja na kupinga biashara ya utumwa, waliona ile hadhi ya ubinadamu ambao ukiangalia Ukristo unaelekeza vizuri kutambua hadhi ya ubinadamu. Na wamisionari hawa walipokuja wakaanza polepole kuingia katika nchi yetu hii. Kipindi hicho sasa inafika miaka 150, tunaweza kutathmini uwepo na utendaji wake Kristo mfufuka katika bara, katika Tanzania bara, na niseme kweli Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla kipindi hicho. Niseme uwepo, naongea juu ya uwepo wake Kristo mfufuka. Kwangu mimi hii ni ya maana kwamba Kristo aliyefufuka amesema, tazama niko pamoja nanyi hadi mwisho wa nini, wa dahari. Na yeye aliyefufuka hakubaki tu Palestine, aliwatuma pia mitume wake akawaambia, nendeni ulimwenguni kote. Na wale mitume wakawarithisha wengine wengine, ndio na vyama vilivyotokea, mashirika mbalimbali ya uenezaji wa Injili yakapokea hii tunu, wakatuletea sisi huku. Sasa ilipokuja huku, watu waliweza kupokea neno la Mungu, sio tu mafundisho, bali walipokea uhai na uzima wa Kristo hapa kwetu Tanzania. Kwa hivyo tunapoadhimisha miaka 150, picha inayokuja kwenye akili yangu, natumaini pia na kwa akili ya wengine, ni kuona ukomavu wa kanisa, yaani uwepo wake Yesu Kristo, yeye ambaye anajenga kanisa kwa kupitia watu, kanisa lililojengeka kuanza na waamini wakawa ndio jiwe la msingi. Kanisa hilo limeanza hapa kwa kujenga jumuiya mbalimbali zilizoanza kwa kuwa na zile tuseme vigango, mission center wanavyoziita. Kuanzia pale polepole imekuwa pia zikawa parokia, na kuanzia hapo ikaendelea kwa miaka yote hii kumekuwa na majimbo. Unakuta sasa kanisa tunavyoita mfumo kanisa kuanzia katika ngazi zake zote limejengeka na linaendelea kwa miaka hii 150. Hakuna sababu ya kusema kanisa halijakomaa. Limekomaa, na kwa sababu limekomaa tu tunamwambia Mungu asante kwa uwepo wako na kujenga maskani yako kwetu, na kwamba uko tayari kuliongoza kanisa hili watu, na vile vile uko tayari kuliongoza kanisa asasi, yani kama taasisi pia ambayo inasaidia watu katika uinjilishaji. Na uinjilishaji sio tu kutangaza hili wanavyosema neno la Mungu, sio tu kufundisha neno la Mungu, lakini uinjilishaji unagusa mtu mzima, mwili na roho. Tumeshuhudia Kazi ya uinjilishaji ilivyoenea kwetu na yale ambayo kwa kweli yamekuwa mstari wa mbele. Kwa mfano, la kwanza, mambo yanayohusu afya. Si tunaona miaka yote hii tunaona makubwa kweli, hospitali, madispensari, nini, mambo yanayohusu elimu, mashule yetu. Mpaka sasa tumefikia hata ngazi ya kuanzisha vyuo vikuu. Ukiangalia pia maendeleo kawaida kwa miradi mbalimbali ya kiuchumi, kanisa limefanya kazi nzuri. Na sio hiyo tu, hii nimeisema tu kwa ujumla kuonesha kwamba ndiyo uinjilishaji umeanza, lakini si katika eneo moja tu la kiroho. Limeingia kabisa kumkomboa mtu mzima mwili na roho. Nikiangalia kwa sehemu ya pili kama ulivyouliza, sasa miaka 100 tangu tumepata mapadi wa kwanza wazalendo. Hii nayo ni furaha, ni maajabu ya Mungu. Mimi nafahamu kabisa kule Kilema alikuweko padi wa kwanza alipokuja nyakati hizo akiitwa Agustino. Yeye alisema, mimi ninavyoambiwa kihistoria na wazazi wangu, akasema kwa kweli sitakufa, Mungu anisaidie, sitakufa kabla sijaona padri mzalendo. Na Mungu akamjalia hivi. Mpaka yule kijana aliyepata upadri, sikumbuki jina lake, nafikiri ni Joseph, akasema basi sasa umruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Maana yangu ni kwamba walipokuja wamisionari hawakuacha kutengeneza hii tunayoita wainjilishaji, kwa Kiingereza wanaita agency of evangelization, yaani wahudumu kwa ajili ya uinjilishaji na wahudumu kwa ajili ya uchungaji. Walitafuta mapadri, wakaanzisha seminari nyingi, wakaendeleza. Walitafuta pia watawa wa kike na wa kiume, wakaanzisha jumuiya za kitawa, wakaanzisha wakawasomesha. Walitafuta pia mwanzoni kabisa shule za makatekista ambapo watawaelekeza katika kuwafundisha watu. Kwa hivyo tunaona ukomavu. Ndio maana hata tunapofanya jubilei ya miaka 150 ni kama vile unasema karibu tungesema ni miongo miwili. Maana yangu ni kusema si mwaka, lakini wanasema generations, miongo miwili. Yaani unaweza kusema kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, sasa tuko cha tatu. Kwa kweli ni maajabu sana Mungu anavyofanya kazi yake usiku na mchana. Na hii imekuwa kana wazi kabisa kama kwenye Biblia tunavyoelezwa kwamba neno la Mungu ni kama mbegu iliyotupwa tu, inamea mchana na usiku, wala mtu hafahamu, lakini baadaye inakuwa mti mkubwa, kuna chanua, kunazaa matunda na unakuwa na mbegu za kuweza kueneza pia mahali pengine. Kifupi ndio hiyo. Mimi nashangaa tu maajabu ya Mungu. Ukifanya jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji, ina maana tutakumbushwa mengi sana ya maajabu ya Mungu aliyotutendea. Na tukianza sasa jubilei ya miaka 100 ya upadre, mapadre wazalendo, nafikiri hapa inatupa pia nafasi iliyo nzuri sana ya kutafakari juu ya utume wa mapadre wanajimbo, na kwamba wao waliopokea kutoka kwa wenzao waliotangulia sasa wanapewa jukumu la kuendeleza zaidi na zaidi. Kifupi ni kama hayo.
Nashukuru sana Mhashamu Askofu Mkuu Josephat Lebulu kwa maelezo hayo machache. Labda tukimalizia, ni wazi kwamba tulipokea neno hili la Mungu kutoka kwa wamisionari wa kwanza ambao walivuka mipaka kutoka katika nchi zao na kuja katika nchi zetu kuja kutuinjilisha na kutushirikisha neno la Mungu. Nasi tumelipokea na tunaendelea kuliishi. Wajibu wetu kama Wakristo ni kuwa wamisionari, kuendeleza jitihada zile za wamisionari wa kutangaza neno la Mungu. Na katika zama za sasa hivi tumeshuhudia kile kinachoitwa kulitegemeza kanisa. Labda tumalizie kwa kusema nini hasa Maoni yako au ushauri wako au nasaha zako kwa waamini wa Tanzania wanapoadhimisha yubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara, nini wanapaswa kuwa nacho katika mioyo yao, katika fikra zao, katika kulitegemeza kanisa ili liweze kwenda mbele zaidi kulinganisha na jitihada zile ambazo wamisionari nao walizifanya katika kulisukuma neno la Mungu liweze kwenda mbele zaidi?
Shukrani kwa swali hilo. Tena hapo ndio nagusa vizuri kiini, niseme kiini cha kufaulu kwa kanisa katika bara letu hili au katika Tanzania. Mawazo yangu ni haya: kama Wakristo wetu hawatajisikia sehemu msingi ya kanisa, sidhani watalitegemeza. Kwa sababu kama mtu hajisikii yeye ni sehemu ya familia, hata akiambiwa mambo yanayohusu familia hayamgusi sana. Lakini pale ambapo tutakapo faulu kuwaelekeza waamini kutambua kwamba wao ndio kanisa, yaani wao ni jiwe lililo hai, ni sehemu msingi wa kanisa, wanabeba ushiriki ule wake Yesu Kristo wa ukuhani wake, wanabeba unabii wake na vile vile uchungaji wake. Hapo ndio mtu aliye Mkristo atatambua kwamba hapa nina wajibu. Sasa tuna kazi kabisa ya kuwaelekeza watu wetu kutambua kabisa kwamba wao ni sehemu msingi ya kanisa. Maana yake kanisa ni familia ya Mungu. Wakitambua hilo, basi itawezekana. Ina maana mafundisho, na sio mafundisho tu, maisha ya kiroho yanayomuingiza mtu kuishi ukuhani. Tunaanza na ule ukuhani wake Kristo, yaani mtu aunganike kabisa na Kristo kweli, yaani awe kitu kimoja na Kristo na afanye juu chini, wengine nao waunganike na Kristo. Ndiyo yale ambayo tunaambiwa katika Injili ya Yohana sura ya 15, tuwe Kristo ni mzabibu na sisi tu matawi yake. Halafu la pili ambalo Mkristo anapaswa kuwa nalo, sio tu kule kuwa kitu kimoja na Kristo. Ya pili ni kile kitu kinachoitwa unabii wake Kristo. Na unabii wa Kristo ambao tunapaswa tuuone uko wapi? Hapo ndio ni yeye ambaye ametuelekeza vizuri kuwa tayari kujua ishara za nyakati, kuzisoma na kuzitambua. Yaani Mkristo ajue kwamba hili kanisa sio mtu atakayekuja nijengee kutoka nje. Kutegemeza mapadri sio mtu atakayekuja kutoka nje, manake hii ni yangu. Ajue ishara za nyakati, ajue sasa ndio wakati ambapo tunapaswa tusimame imara na kuendeleza kanisa letu. Na ya tatu, ashiriki basi ule uchungaji wake Kristo. Yaani yeye akishatambua hilo mwenyewe, ndipo tunaweza sasa katika mfumo wa kanisa ambao tumeupendekeza katika AMECEA na katika nchi yetu hii ya Tanzania, jumuiya ndogondogo za Kikristo. Katika jumuiya ndogondogo za Kikristo tunaangalia zile familia, alafu tunaangalia jumuiya ndogondogo za Kikristo na kiasi ambapo wao hawa wanaokuwa katika jumuiya wanajiona na kujitambua kwamba familia hii ndiyo kiini cha kanisa. Alafu wanapounganika katika jumuiya ndogo ndogo wanakuwa sasa kanisa ndogo pale walipo. Halafu wanaweza kuendelea hivyo hatua kwa hatua katika ngazi ya kigango, katika ngazi tunavyosema ya mtaa, yaani jumuiya mbalimbali, katika ngazi ya parokia na katika ngazi ya jimbo. Wakishatambua hilo, watalitegemeza kanisa. Na ndio hasa sera ambayo ipo, kanisa ambalo halijitegemei, tasema kwanza kujitegemea kifikara, Namna kufikiri na kupanga taratibu, kujitegemea katika fikra, yani katika mipango yake, wapange mipango yao, washirikiane katika hiyo, waitekeleze. Alafu ya pili ni kanisa ambalo linajitegemea vile vile katika huduma, yani watu kwa huduma mbalimbali zinazohitajika pale wawe tayari kusema wewe una karama hii, wewe una kipaji hiki, na una tusaidie hii, tusaidie maendeleo. Wewe ni fundi wa katekezi, tusaidie ukatekezi. Huyu ni fundi wa nyimbo, tusaidie nyimbo. Basi wanaanza kujitegemea sasa kama nini? Tunaita kweli kujitegemea kihuduma. Na huyu ni fundi wa kutunza fedha, hebu tusaidie hata kutafuta pesa, namna ya kupata michango, ya kuendeleza na kutumia mambo vizuri. Halafu hiyo ndio itakayo mwishoni kabisa wanasema kujitegemea kiuchumi. Yaani tusitegemee kwamba kutakuja mjomba yoyote huko au shangazi atusaidie. Kila kitu kiko kwetu. Kwa hivyo kujitegemea kifikra, kujitegemea vile vile kihuduma na kujitegemea kimapato. Ikianza pale chini kwenye shina itaweza kukwea mpaka parokiani. Ikishafika parokiani wakafanya hivyo, parokia na parokia na parokia wanapounganika jimbo lao tayari. Na inawezekana kabisa kabisa kabisa, tena bila shida, na wengi ndivyo wanavyofanya. Na hata sio mzigo, sio mzigo kabisa kujitegemea kwa kanisa. Watu wangefikiri kwamba kama kila mtu katika parokia na katika jimbo angetoa kiasi kidogo tu, ikiwekwa pamoja bajeti ya jimbo ya parokia inatosha. Na kama parokia zote zinakusanya hiki na hiki kidogo, wanapanga tayari, unakuta inafika tu, wanapata fedha za kutosha kuendeleza shughuli zote. Kwa hivyo umeniuliza juu ya wazo hili na msimamo wa kanisa, nasema kweli kanisa halijafanya chochote lisipokuwa linajitegemea kifikra, kiutumishi na kimapato. Kwa kweli umeongea juu ya kanisa kwamba kwa maana yake nini kanisa ni la kimisionari. Haiwezekani kama kanisa ni kwa ajili yake kujiremba tu, kutengeneza mambo yake, kujenga mashule yake hapa na nini na nini, isipokuwa inatoka nje. Yani kanisa ni kwa ajili ya, sio kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa sababu kanisa ni chombo mikononi mwa Kristo kwa ajili ya kazi yake. Ndio Mtaguso Mkuu wa Pili unavyotufundisha vizuri. Kanisa ni chombo mikononi mwa Kristo kwa ajili ya kazi ya ukombozi. Kwa hivyo kadiri inavyofanikiwa, lengo la kanisa ni kufanya yale mafanikio yaweze sasa kuwasaidia wale ambao ni wahitaji, wanahitaji neno la Mungu. Isipofanya hivyo itakuwa imekosea katika lengo, kwa sababu kanisa ni chombo, na tafsiri iliyowekwa vizuri sana na Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano ni kwamba kanisa ni chombo mikononi mwa Kristo, chombo kilicho bora kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi ya ukombozi. Kwa hivyo unakuta Yesu anasema ninao kondoo wengine huku na huku. Kanisa mahalia na kanisa linapokuwa lazima lifikiri mara moja juu ya wale ambao hawajapata neno la Mungu. Ndio huo unaoitwa umisionari.
Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, tunaambiwa kanisa ni chombo kwa ajili ya huduma. Na kufikia hapo kipindi chetu cha dini ya Kikristo siku ya leo hakina la ziada. Shukrani za pekee zimwendee Mhashamu Baba Askofu Mkuu Josaphat Lebulu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ambaye ametuongoza katika tafakari tukijaribu kupita kuangalia namna ambavyo mwaka mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu umeweza kutusaidia, kutuvusha na kutufikisha katika njia yetu ya kuelekea utakatifu. Nayekuaga katika kipindi hiki siku hii ya leo ni mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa TBC1. Tumsifu Yesu Kristo.
Huruma ya Mungu.